Kurudisha kwenye uchambuzi kidogo Ale. Mwalimu Gamondi baada ya kukaa na kikosi, katika stori ambazo nimewahi kumsikia akizungumza, mwalimu amewasifia sana wachezaji. Sema nimekuta timu ambayo ina wachezaji wazuri. Lakini katika pitapita zangu katika interviews za wachezaji, nikiwauliza wachezaji na wao pia wanamsifia Mwalimu Gamondi. Ali, hili unalizungumziaje? Quality ya kocha imemeet quality ya wachezaji. Tunaenda kumpa credit nani hapa?
Kama unatakiwa kutoa credit kwa haya mambo mawili, utarudi kutoa credit kwa uongozi wa Young Africans kwa sababu wao ndio umekusanya hii quality ya players ambao tuko nayo, na wao ndio walikwenda sokoni kutafuta mwalimu anayeendana na quality ya players ambao tuko nao. Kwa hiyo kama kuna mtu anatakiwa apewe sifa, basi ni uongozi wa Young Africans kuhakikisha wana wachezaji ambao falsafa yao haipishani na kocha aliyekuja, na kocha aliyekuja falsafa yake haipishani na wachezaji aliyowakuta. Sometimes kwenye football inaweza ikatokea mwalimu akaenda kwenye timu, falsafa yake ikawa tofauti, mambo yakawa shagara bagara. Lakini inaweza ikatokea mwalimu akaenda kwenye timu asajili mchezaji hata mmoja na bado mafanikio yakaonekana. Mfano wa karibu ni wakati Marcel Bielsa anakwenda Leeds United. Alikuta timu ikiwa dhaifu hali, lakini falsafa zake alizoziingiza pale Leeds ikabadilika ikawa timu tishio na ikaja ikapanda mpaka Premier League. Kwa hiyo sisi tulikuwa na quality players wazuri kutokea last season. Tumefanya biashara ya wachezaji ambao tumewauza na ambao wamebakia, tukahakikisha tunaongeza wengine ambao falsafa ile haitakuwa tofauti, kwa maana haitapishana sana. Kwa hiyo kama kuna watu wa kupongeza, tuwapongeze sana viongozi wetu wa Young Africans kwa kuhakikisha wameleta kocha ambaye anaendana na quality ya timu ambayo tulikuwa nayo.
Ali, tusitoe siri, tusiwape watu mambo yetu. Lakini kwa namna ambavyo umeiona timu sasa hivi, namna ambavyo Gamondi anacheza mpira wake, namna ambavyo viungo wetu wanapasiana, namna ambavyo tik-taka inapigwa, unasikia mpira unalia pa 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 pa, wanakwenda. Tunasuka bomu la aina gani msimu huu?
Unajua hivi vitu hivi ukivisema sana kwa mdomo watu wataanza kuvizoea. Haya mambo yanatakiwa yasemwe kwa vitendo. Ndio maana nimekwambia kama kuna kitu wachezaji wa Young Africans walikuwa wanakitafuta ni mchezo mwingine baada ya ile fainali ya ngao. Yaani walikuwa wanatamani patokee game nyingine ili wakasahihishe kile ambacho hawakushinda ukifanya kwa dakika 90 za fainali ya ngao ya jamii. Players wameondoka Tanga wana hamu na mechi nyingine. Yaani ingetokea rafiki zetu wa Kitayose wanaishi na watu vizuri, wanaongea na watu vizuri, sisi tungewapa watu jana. Wangeenda pale watu kweli pale. Sisi tuna timu mbili. Tungechukua pale watu baadhi waende pale wakacheze. Watu wana hamu na kucheza sasa hivi. Kwa hiyo kinachotengenezwa lazima kije kionekane kwa vitendo. Yaani hicho ndio kitu ambacho wachezaji wanataka kukifanya, kionekane kwa vitendo. Nini tunakiandaa Young Africans. Na insha Allah Jumapili mwana Yanga ambaye utakosa nafasi ya kuja Chamazi, ni kuhakikishia utakosa nafasi kubwa ya kushuhudia kitu kikubwa ambacho wachezaji wanataka kukitoa kwetu sisi. Hakuna mahala ambako ujumbe utatumwa zaidi ya Jumapili. Niamini mimi.
Alafu cha ajabu wachezaji wetu hawachoki sasa hivi. Fitness yao kuna timu.
Tuna fitness coach wa viwango vikubwa mno. Yule jamani hatari kweli kweli.
Kuna mtu alimkimbia yule naambia.
Yule fitness coach wa Young Africans ukisoma tu CV yake na kuonyesha, kwanza ana uzoefu wa kutosha. Ni mtu ambaye hafanyi mazoezi kwa kudownload. Unajua kuna makocha wengine wa viungo kutu anashinda Google tata. Kurusha miguu, kurusha miguu, anafika mazoezini. Kirikiti, yule mtu ni mtaalamu. Anajua kumtrain mchezaji. Leo nimeona post clip ya Baka. Yaani anajua mchezaji mmoja mmoja, quality yake, strength yake nini, mazoezi gani tuboreshe strength yake. Watu bado hawajaiona vizuri Yanga. Bado yani kuna kitu bado hakijaonekana. Siku tumkande mtu 10, yani Jumapili apigwe mtu 10, 15 hivi. Ndio ule ujumbe uende kwa ukubwa. Na lazima ni watu waone quality ya Young Africans. Ile flowing football ambayo inatakiwa ionekane kwenye timu yetu, quality yetu. Shekhe inakuja. Ni swala la muda tu mimi nakwambia.
Mimi nikushukuru sana Ali. Kuna watu wanakata tiketi wanafika Jangwani, lakini kuna watu wanachelewa chelewa, wanasahau kwamba Chamazi sio kama kwa Mkapa.
Hapa nikwambie mshabiki na mwanachama Young Africans. Tiketi tumeshatangaza kwamba zimeanza kuuzwa na vituo tumeshavitaja, makao makuu ya club pale na vituo mbalimbali ambavyo wenzetu wa Ncard wamekuwa wakifanya hilo jambo. Kwanza na kukuomba Usinunue ticket kwa mtu, nunua ticket kwenye vituo vilivyotangazwa. Ukinunua ticket kwa mtu, ndio matokeo yake unakwenda kununua ticket fake ambayo itakufanya wewe ukose nafasi ya kuingia kuona burudani. Kwa namba moja, hakikisha unakwenda kwenye vituo kununua ticket original kuja kwenye mechi. Namba mbili, Jumapili ni siku yetu kubwa ya kufungua msimu kwenye Champions League. Kama siku yetu kubwa ya kufungua msimu, litakuwa jambo la ajabu Afrika tutazame pale Azam Complex, uwanja ambao una capacity ya kuingiza watu takriban 10,000, magepu yakawepo. Itakuwa jambo la ajabu sana. Kwa lazima wanayanga tujue Jumapili tunakutana Azam Complex. Sasa kwa sababu capacity ni ndogo, yani uwanja unachukua watu wachache, ticket subiri kununua siku ya mwisho. Jitahidi kuanzia leo, kesho, kesho kutwa mpaka nafika Jumamosi. Kaa tiketi yako, aga kabisa familia. Jumamosi jamani, mimi nitakwenda Chamazi, kuna burudani ya Young Africans kule, kuna uzinduzi wa ligi ya mabingwa kule unakwenda kufanyika. Kwa hiyo kaa tiketi mapema, uwanja unachukua watu wachache, tukutane kwa wingi pale, tukaishangilie timu yetu, uwe sehemu ya kihistoria ya kufungua msimu wa ligi ya mabingwa, kwa sababu unajua msimu ujao tuna documentary tena, na hii watu wafahamu. Kwa hiyo you never know, ukawa part ya documentary yetu kwa kuwa kwenye ufunguzi wa mechi ya ligi ya mabingwa. Sisi media team ya Young Africans tutakaopata cover kila tukio. Kwa hiyo uje mapema, tuje tu enjoy, tupate burudani ya viwango pale Azam. Na inshallah itakuwa mechi nzuri na tutapata matokeo mazuri.
Shangilia tu. Selemani.
Jumapili ni humu tu. Mitungi mishisha ni Selemani kujipostisha enema mtu
Mibaki Selemani. Selemani we Sele.
Sele.
Hadi huko unaweza.
Nani?
Uko vizuri. Bana, endelea kufuatilia Yanga TV. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Nimeongezewa hili nilitumie na nimepewa kweli kweli. Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Mwenzangu ni Fani 245 Fani Magari. Endelea kuwa nasi mpaka wakati mwingine na fuatilia video za Yanga TV. Subscribe ikibidi, sawa?